Mbona maji yana chumvi?
Jana umeninyima umemfuata leo, jana umeona mima hapa nteka leo, ukipima pima jana.
Wanyie, hujui make Mtukutu mpaka sasa hivi hatumuoni. Kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Alafu mimi naniuma kweli make Mtukutu hapo kaonekana hapa kijiweni. Yaani sio watoto wa kiume bado tena tunampambania kutafuta, alafu nyie mnakaa tu hapa kijiweni kuzembe uzembe. Kwa wangu mimi naniuma ujue.
Oya wewe mboi. Oya kutuletea pigo pigo zako hizo. Si hatuzitaki. Oya wewe kama nani kwanza? Wewe kama nani? Kwani wewe mama Mtukutu akipotea kwani si inatuhusu nini?
Oh, mimi sina mpezo wa habari na Mtukutu akikusikia atakutoa macho. Zembea. Oa hii ufi hivi tena basi tutajao.
Sikia. Umdada anazingua kishenzi yani. Alafu itakuwa najua bi mkubwa wangu alipo yani.
Oa ujao. Ujao hapa mtoe ujao.
Aya kama vipi mchua potea. Potea. Aya sikia, sasa tusitaki kizembe tupite hivi.
Na ugonjwa ulipata wapi uje unipe mie? Kukupenda takupenda ila ukiwa baili takupa.
MTUKUTU, MTUKUTU. Hey, hey, hey. Mm-hmm. Hey, hey. MTUKUTU, MTUKUTU, MTUKUTU. Hey, hey, hey. Mm-hmm. Hey, hey.
Unajikuta mjanja?
Wewe sikiliza, wewe kamata tupeleke polisi.
Hebu mwacheni hapo kichwani.
Unajua kufanya nini?
Wewe sikiliza, nisikilize mimi. Mimi ndo kamanda hapa. Kamata hadi miguu, usiache kichwa.
Na wewe kutoka hapa.
Eh, wewe kamata polisi.
Tulia wewe. Ulidhani unaweza ukatukimbia kwenye kijiji kidogo hiki?
Si nimesema mwacheni huyo binti.
MTUKUTU, MTUKUTU.
Haya, mnaweza mkaniambia kitu gani kilichofanya mpaka mumshike hivyo mikono?
Wewe nani mtu ankamata mtu nimpige?
Ona unasemaje wewe?
Wewe umetokea wapi?
Nimesema muacheni. Mnisikie nini sasa?
Mtu ana nguvu kama kitu gani bwana?
Tunaongea na nini? Kitu gani ambacho nyinyi mnamshikashika mikono amefanya nini?
Unaongea kama nani? Mwachie mikono. Fanya nini? Nakuhusu.
Vipi? Amefanya nini mpaka anakumshikilia hivi?
Mimi sikuogopi. Sikuogopi. Waondoka wote wajinga.
Wewe sana, wewe si ndo babake. Ananiambia amefanya nini mpaka mnamshikashika hivi?
Nikwambie nini wewe? Mimi najua nini hapa?
Amefanya nini mpaka nyinyi mnamshikashika hivi?
Hii kesi sio yangu, kesi hainihusu. Kesi ipeleka kwa mjumbe, mimi simo. Sijui chochote.
Rudi.
Wewe sio chochote.
Uko sawa?
Ila dada, asante.
Hamna shida.
Mtukutu mdogo wangu, kuna maneno mimi nasikia na mengine nayashuhudia kabisa kwa macho yangu. Hivi mdogo wangu, kwani usiache na hayo mambo? Unajua kabisa kuna watu wengine walikuwa hawana imani, lakini wanapomrudia Mwenyezi Mungu wanasamehewa madhambi yao yote. Kwani usiache hayo mambo?
Kwani wewe shida nini? Eh? Sinaongea na wewe.
Hivi Mtukutu, ina maana yote niliyoongea umenidharau? Eh?
Kwa sababu unanilisha, unanivisha, unanipikia, nakula, ndio unaanza kuniongelea maneno hayana hata pointi. Asa unaponiambia mimi hivyo, mimi ananihusu nini? Eh?
Achana nayo mambo. Hivi unajua mpaka kapotea kwa sababu yako?
Sikia, mimi mwenyewe naweza nikajipikia na nikala. Si unataka tuishi maisha ya kiume? Barida tutaishi. Wewe utapika mwenyewe, utakula mwenyewe, na mimi nitapika chakula changu utakula mwenyewe. Asa kumbe wewe hujajua taarifa zangu eh? Ngumi moja. Sasa endelea.
MTUKUTU, MTUKUTU. Eh, eh, eh.
Hivi ndugu yangu, unajua kwa wewe ni mtu mzuri sana ukiachana na mambo yako ya ulevi. Hebu fikiria mambo mangapi umeyapoteza wakati unaendekeza kunywa pombe. Kwa nini usiachane nazo ukarudi katika mstari ulionyoka? Angalia ulivyokuwa mtu safi kwa sasa hivi.
Unajua ndugu yangu ananishangaza sana. Mimi nilijua labda umekuja hapa, labda una ushauri bwana wa kimaisha, tufanye nini, tutengeneze kipi? Sisi unajua ni vijana, sawa? Lakini unakuja ushauri kwenye starehe. Yaani wewe unataka kuwa mshauri yani kwenye starehe yangu mimi niache pombe. Hebu niambie. Kipindi mimi nakunywa pombe, wewe labda binafsi nakuzuru nini? Labda tufanye mimi nimekunywa nimeelewa, wewe nakuzuru kitu gani? Kwa hiyo ningeomba tuachane na habari ya ushauri kwenye starehe, sawa? Kwa kama una kitu chengine chochote unaweza ukanishauri, ila kama hauna cha kunishauri ndugu yangu, bora tufanyeje? Uende.
Kweli najua wewe ni ndugu yangu na nisingependa tugombane kisa ushauri wangu mimi naojaribu kukupatia, ila nafsi yangu ingelizika kama ungerudi kwenye mstari ulionyoka. Ni hilo tu.
Blaza, mimi namjua alokuibia simu.
Bwana, mambo ya ajabu rafiki yangu. Mimi mbona simu nimeibiwa kwenye mazingira ya kutatanisha kabisa. Yaani siwezi kusema kwamba nimeibiwa kwa sababu ile simu imenipotea katika mazingira ya kutatanisha. Simjui aliyechukua, sijui aliyeokota. Sasa unaponiambia unamfahamu mtu ambaye uniibia, hebu niambie ndugu yangu, ni kweli hicho unachokisema?
Huyu mtoto sipo kundi moja na yule mtoto mtukutu yule.
Sasa mtoto mtukutu mimi namfahamu wapi? Hebu niambie, ni kweli unamfahamu mtu ambaye uniibia simu?
Ndio namfahamu.
Sikiza mdogo wangu, nikwambie kitu. Yaani kama utaweza kunisaidia nikaipata simu, hakika nitakupa zawadi nzuri, tena nitakupa zawadi kubwa sana. Kwa hiyo naomba msaada wako, kama nitaweza kuipata simu ama nikaipata laini, mimi nitakutafuta. Sawa ndugu yangu. Unaambiwa siku zote Mwenyezi Mungu anaweza akakufanikishia kitu, sawa, ambacho ukutegemea kama kinaweza kufanikiwa. Yaani unaweza ukafanikiwa na hicho kitu, ila Mwenyezi Mungu akakufanikisha. Mimi na imani kwamba kwa dua zangu ninazoziomba kila siku nipate laini yangu, ndio leo zimejibu. Sawa. Lakini ona wewe umefika hapa baada ya kunishauri ndugu yako, unajua nimepotelewa na pesa, nimepotelewa na simu, nakosa madili yangu huko, manake michongo inanipita, nakosa kupata pesa kwenda kwenye ubanda. Sawa. Wewe unaniona mimi niko hivi na unaona niko sawa, si ndio? Wakati unajua kabisa mimi kwenye ubanda sijaenda na ndio maana niko hivi. Na mimi nataka muda wote niwe mtu wa kuenjoy, muda wote mtu wa kufurahi. Unakuja kunishauri kwenye jambo la starehe. She, kama hakuna kitu cha kunishauri, yani huna kitu cha kunishauri, please naomba usiwe unakuja nyumbani hapa, sawa? Ukiwa unakuja hapa, njoo na jambo la msingi, sio jambo la kunishauri mimi niache starehe yangu. Sawa? Nataka nikuulize kitu. Kwani hii starehe ambayo mimi naitumia, wewe inakuzuru nini? Tufanye mimi nimeelewa, wewe kitu gani kwako kinapungua? Basi ni hayo tu. Naomba tusiwe tunafuatiliana ama tusiwe tunachunguzana ama tusiwe tunafuatiliana kwenye starehe.
Oa blaza, kwa usalama wako, chukua mabegi peleka ndani, la sivyo tutakuonyesha upande wetu wa pili.
Na wewe sister, nisikilize mimi. Umeolewa na umefunga pingu za maisha. Hapa hamna kuachika. Chukua vilago vyako, rudi ndani.
Mtukutu, mtukutu.
Mdogo wangu, mambo?
Poa.
Nataka nikutume.
Sawa.
Pale gengeni ukanunulia nyanya, hoho na karoti. Sawa?
Sawa.
Hicho ndo ninachokupendea mdogo wangu.
Nisubirie hapo hapo usiondoke.
Sawa, mimi nakungoja.
MTUKUTU, MTUKUTU. Eh, eh, eh. Mm-hmm. Eh, eh. Mtukutu.
Mara hii we mtoto uko chapu kweli yani.
Na siku nyingine ukitaka kumtuma mtoto mwingine yote, usimtume, mtume mimi.
Hiyo imeisha mdogo wangu. Na jinsi ulivyokuwa kea hivyo, nahitaji kukosa kutuma.
Sawa.
Asante.
MTUKUTU, MTUKUTU. Eh, eh, eh.
Maisha ninayoishi hapa sina amani, yani ya kiwasiwasi yani.
Kwa nini huna amani?
Wewe kanipe maji ya kunywa. Mbona maji yana chumvi?
MTUKUTU, MTUKUTU.
Kuniuliza mambo nisiyoyajua,